Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, karibuni katika makala haya ya Bikira Maria Mwenye Heri yanaletwa kwenu na mimi ndugu Brian Mike Hamasi. Awali ya yote, kabla hatujaanza, nitaomba tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba Mwenyezi, katika fundisho lako na katika upendo wako wa kutuletea ukombozi kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, ulimteua Bikira Maria kuwa chombo kiteule ambacho alishirikiana nawe katika kuleta ukombozi. Basi kwa maombezi yake tunakuomba nasi uzifanye nafsi zetu ziweze kushirikiana nawe kikamilifu ili tuweze kufikia uzima wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu zangu katika Kristo, katika kalenda ya liturujia ya Kanisa, mwezi wa tano na mwezi wa 10 imetengwa kwa ajili ya kueneza ibada kwa Mama Bikira Maria kwa kusali rozari. Hivyo basi, ibada yetu katika Bikira Maria sio jambo tu la kidesturi ama kiambatanisho cha hisia, bali ibada zetu kwa Bikira Maria zimekita mizizi katika teolojia na mafundisho ya kiimani ya kiroho ya Kikatoliki. Ndugu zangu, Bikira Maria ni mama yetu, si tu kwa sababu Yesu Kristo alipokuwa pale msalabani alisema hivyo. Pia ni mama yetu kwa sababu alishirikiana na Mwenyezi Mungu kutuletea uhai sisi ambao tulikuwa tumekufa. Alifanya hili na kutimiza haya kwa kumzaa mwanawe pekee Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni mkombozi. Kwa hivyo, jinsi Eva alivyo mama wa wote wanaoishi, basi Mama Bikira Maria naye ni mama yetu, pia ni binti wa Baba. Kwa sababu Mama Bikira Maria ana nafasi ya pekee katika imani yetu na katika kanisa. Basi makala haya yanakusudia kuwa kama darubini ambayo itamwangazia Mama Maria kwa ukaribu sana, na hivyo uhusiano wetu na Mama Bikira Maria pamoja na Mwenyezi Mungu utaweza kuimarika na kuwa na ibada kamili na kuabudu Bwana wetu Yesu Kristo kikamilifu. Tutaanza makala haya kwa kuyaangalia na kuyaangazia kwa undani maisha ya Mama Bikira Maria. Kwa kweli si rahisi kuandika wasifu wa Mama Bikira Maria kwa sababu maisha yake yalikuwa yamefungamana na fumbo la ukombozi. Hata hivyo, maandiko matakatifu, mafundisho ya kanisa, masimulizi na mapokeo pamoja na matokeo mbalimbali ambayo yameripotiwa kuhusu Mama Bikira Maria yanatupa vidokezo kuhusu maisha ya Mama Bikira Maria. Ndugu zangu, kama tunavyojua, tarehe 26 Julai huwa tunasherehekea kumbukumbu ya watakatifu Yoakim na Ana. Tunaambiwa kwamba kadiri ya mapokeo hawa ni wazazi wa Mama Bikira Maria. Na mapokeo yanazidi kutueleza kwamba hawa wazazi walikuwa na changamoto ya kupata watoto. Kwa hivyo kwa Ana kilio ilikuwa kama mkate wake wa kila siku. Lakini tunaona kwamba Mwenyezi Mungu aliweza kuwafariji. Yoakim naye pia kama tunavyojua alikuwa ni mfugaji, na kila wakati alipokuwa anaona kondoo wanacheza na wanao alikuwa na masikitiko sana, kwa sababu alikuwa anajiambia hawa wanyama wana watoto wanaocheza nao na mimi mwenyewe sina. Kwa hivyo jambo hili lilikuwa linamsikitisha sana. Tunaambiwa kwamba pamoja na hao kuwa katika hali hii, walikuwa watu wacha Mungu sana, watu wa sala na watu ambao walikita katika toba. Basi ikatokea siku moja Mtakatifu Ana akiwa katika sala na maombolezo, malaika wa Bwana akamtokea katika sala na kumwambia, Mwenyezi Mungu amesikia kilio chake, basi afute machozi yake. Na tunaambiwa kwamba baadaye basi aliweza kushika mimba ya Mama Bikira Maria. Na basi tunaambiwa kwamba Mama Bikira Maria alitungwa mimba kwa njia ya kawaida sana. Tarehe 8 mwezi wa Disemba huwa tunasherehekea sherehe ya kukingwa dhambi ya asili kwa Mama Bikira Maria. Na sherehe hii ilitangazwa kama fundisho la kiimani na Papa Pio wa 9 mwaka wa 1854. Na baadaye basi tunajua kwamba pia watu tunasherehekea kuzaliwa kwa Mama Bikira Maria tarehe 8 Septemba. Tunasherehekea sikukuu hii tukikumbuka kwamba Bikira Maria kuzaliwa kwake lilikuwa kama pambazuko, ilikuwa furaha. Tunasherehekea mwanzo wa furaha na ukombozi wetu, kwa sababu yeye kwa kuzaliwa basi alitoa nafasi ya Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wetu kuzaliwa. Kwa hivyo tunamsherehekea kuzaliwa kwake kama pambazuko la furaha yetu. Na tunaambiwa kwamba baada ya siku 80 alienda hekaluni ili kujitakasa kadiri ya sheria ya Musa, na akampa jina Maria. Baadaye Mtakatifu Ana alimtayarishia sehemu nzuri sana ya kumtunzia. Waandishi wanasema kwamba mahali hapa paliheshimika sana kama madhabahu, na Mtakatifu Ana hakuruhusu chochote cha kawaida ama cha ovyo kukaribia sehemu hii, kwa sababu alitaka mwanaye aishi katika utakatifu kamili. Na pamoja na hayo, Mtakatifu Ana alimtafutia Bikira Maria mabikira wengine ambao walikuwa wanamtunza na kucheza naye. Alipotimiza mwaka mmoja, baba yake Yoakimu akawaita makuhani ili waweze kumbariki huyo mama Bikira Maria akiwa ni mtoto mchanga. Na inasemekana kwamba katika baraka ambazo walitoa, kuhani alisali kwamba anamwombea Mama Bikira Maria neema tele, na anaomba kwamba Mwenyezi Mungu amfanye jina lake liweze kudumu katika vizazi vyote. Masimulizi na mapokeo yanasema kwamba alikita katika sala muda wote, muda mrefu sana, na hata alijishughulisha pia na kazi ya kusuka. Na wanasema kwamba alikuwa na ubora uliozidi wala wote ambao walikuwa wamebobea katika kusuka, kwa sababu alikuwa na neema ya pekee. Pamoja na hayo, Bikira Maria inasemekana kwamba alikuwa na mnyenyekevu na hakutaja lolote ovu wala kutamka lolote ambalo linamuudhi Mwenyezi Mungu katika utoto wake. Ndugu zangu katika Kristo, tunajua kwamba tarehe 19 Machi tunasherehekea sherehe ya Yosefu mchumba wake Bikira Maria. Na masimulizi yanasema kwamba walikuwa watu wengi walienda kumchumbia Mama Bikira Maria. Basi wakiwa katika foleni, ikatokea muujiza kwamba Yosefu ambaye alikuwa ameenda na fimbo yake ilichanua maua. Basi ikadhihirisha kwamba huyo ndiye aliyekuwa mchumba ambaye amechaguliwa na Mwenyezi Mungu kuwa mchumba wake Bikira Maria. Na tunajua kwamba pia mwisho kabisa kwamba tarehe 15 Agosti huwa tunasherehekea sherehe ya kupalizwa kwa Bikira Maria mbinguni. Hili ni fundisho pia la kiimani lililotangazwa na Papa Pius wa 12 Tarehe 1 Novemba mwaka 1950. Japokuwa Bikira Maria alikuwa amekingiwa dhambi ya asili, na kama tulivyosikia katika kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Mwanzo, kwamba kwa sababu ya dhambi basi mauti yaliingia katika ulimwengu. Bikira Maria japokuwa hakuwa na dhambi, kadiri ya hawa wanatheolojia wanasema kwamba alifariki maana alikuwa binadamu, na wanasema kwamba kifo chake hakikuwa adhabu, kwa sababu hata Yesu Kristo japokuwa alikuwa Mungu kweli na mtu kweli, alionja mauti. Lakini lile ambalo inafaa tulishikilia na lile ambalo imani yetu inatufundisha kwamba baada ya maisha yake hapa duniani, kwa sababu ya mchango wake mkubwa katika historia ya ukombozi, Mwenyezi Mungu hakuacha mwili wa Mama Bikira Maria uoze. Kwa hivyo hili ni fundisho ambalo tunalishikilia kiimani. Kwa hivyo kufikia hapo, ndugu zangu katika Kristo, naweka nukta katika makala haya, tukizidi kumwomba Mwenyezi Mungu atuneemeshe kwa maombezi ya Mama Bikira Maria ili tuweze kuzidi kumpendeza machoni pake na kuweza kushiriki utukufu wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tutamaliza kwa sala kwa Bikira Maria. Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Mama yetu wa Fatima, sisi wana wako tunakusalimu. Salamu, salamu Maria, Mama yetu wa Fatima, sisi wana wako tunakusalimu. Tuombe Maria, kwa mwanao Yesu, ombi letu lifikishe mbinguni uliko. Tuombe Maria, kwa mwanao Yesu, ombi letu lifikishe mbinguni uliko. Salamu, salamu Maria, Mama yetu wa Fatima, sisi wana wako tunakusalimu. Salamu, salamu Maria, Mama yetu wa Fatima, sisi wana wako tunakusalimu.